Naam, mpendwa mtazamaji wa Robert TV, anayesema nawe ni Bishop Robert, na hii ni Marekani, tuko Dayton, Ohio, kwenye kanisa letu hapa Kanani. Wale waliokuwepo Jumapili iliyopita, Jumapili nilisema nitawapa update kwamba tunaelekea wapi. Sasa imekuwa confirmed ama imethibitishwa kwamba tunaelekea Cleveland. Tutakuwa Cleveland siku ya 6 na siku ya Mungu. Tukutane pale. Kama umemiss hapo hapa Dayton, tukutane Cleveland. Yaani ni katika siku 2 ama 3 kutoka sasa, ni siku ya 6 na siku ya Mungu. Lakini watu wa Cleveland tunakuja, tutafika mapema sana siku hizo. Na wewe ambao umemiss hapa, tukutane kule. Lakini watu wa Indiana pia tunakuja tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 10 ndio trip itakayofuata. Tunakwenda pale kufungua kanisa la Kanani Bible Church rasmi. Tutakuwa na ugeni pale wa kutosha. Karibuni kutoka state mbalimbali, kama huko Tennessee ipo karibu na pale, huko Kentucky ni karibu na pale. Basi tukutane kule Indiana tarehe 4 na tarehe 5. Ukimisi hapo tukutane Buffalo. Tutakuwa Buffalo, New York. Tarehe, tangazo liko, angalia tarehe kwenye tangazo, itakuwa 27 nafikiri. Kwa hiyo 26 na 27 tutakuwa pale Buffalo. Pale pale tulipokuwa mwaka ule, tutakuwa pale pale tena kwa Pastor Onesforo na au maarufu Baba Zawadi, Baba Zawa. Baada ya pale tutakwenda Indiana kama nilivyosema. Baada ya pale tutakuwa Albany City, New York pia. Katika tarehe za uko ziko kwenye tangazo, tarehe zile utaziona. Baada ya pale tutakwenda Canada tarehe 18 na 19. Tutakuwa Oktoba hiyo, tutakuwa Canada. Vile vile tukutane kule. Watu mliokuwa hapa Dayton, mmeona miujiza ya Mungu ambavyo imefanya kazi kipekee bila maji wala mafuta. Watu wamepona, watu wameokolewa. Yule bwana alikuwa anatembelea skuta ama walker kwa miezi 6, alikuwa akatwe miguu, mlimuona alivyochangamka, na sasa hivi yuko mitaani anarandaranda hapa. Watu wanampigia simu, ni kweli? Anawathibitishia ni kweli. Wanampigia simu ndugu zake, jamaa zake, ni kweli. Bahati nzuri ameacha na pombe na kila kitu, na Mungu kamtendea muujiza bure bure bila gharama yoyote. Ametumia hela nyingi hospitalini. Alichokiambulia kwenye hospitali ni kwamba ukatwe miguu, lakini alipomgeukia Yesu, Yesu kaponya miguu. Saizi yuko mitaani. Huyo mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi. Huyo, huyo. Huyo, huyo, huyo. Hey. Hey.
Hey.
Umemwona Kamotoka hapa alivyobadilika. Kamotoka amebadilika. Ataacha pombe, tunaamini hivyo. Atakuwa mtumishi mzuri hapo, mwimbaji mzuri yule Kamotoka. Kwa hiyo utamsikia hapa sasa anangurumia Kanani. Umemwona Mwamvita alivyokuwa amekuja miguu imechoka kabisa anatambaa, lakini unamwona amekimbia hapa kila mahali. Miujiza ni dhahiri, miujiza ya Mungu ni dhahiri, haina cha maji wala mafuta. Na miujiza ya Mungu ni permanent kama utafuata vigezo na masharti. Lakini ukiacha masharti yale, magonjwa yako yanakurudia mara 7 according to the Bible, kwamba pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, lakini baadaye urudi tena kucheki nyumba yake alikotoka, kama yule mtu anaendeleaje kiimani. Ukikuta ameacha imani, yuko kwenye pombe tena ama kwenye dhambi tena, Biblia inasema hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo wanangu mliopokea miujiza ya Dayton, hakikisha mnakaa kwenye imani ili miujiza yenu iwe dhahiri mbele za watu. Sio tu Dayton, hata kule Uingereza, Australia, kote nilikopita, aka Arizona, huko Idaho, ukikaa kwenye imani muujiza wako unakaa. Lakini ukiacha imani, Biblia inasema pepo anarudi mara 7. Usije ukasema sikuombewa. Wewe ndio umesababisha magonjwa ya kurudie kwa sababu umeshindwa vigezo na masharti. Lakini nimeona watu wamepona bure. Cleveland atapona, Buffalo atapona, Ben atapona, hata huko Canada mtapona kwa jina la Yesu bila maji wala mafuta. Ukishapona, Ni jukumu lako kurudi kwa shukurani kama alivyofanya Dina yule wa Washington. Amerudi kumshukuru Mungu kwamba nilikuja nikaomba, Mungu akanitendea hiki, nimeleta shukurani yangu. Ile ukazia muujiza wako ukakaa kwako. Lakini ukipona tu ukakimbia una habari, basi siku ukipata shida utashindwa mtu wa kumuita, maana hata kusikiliza tena. Kwa sababu binadamu wamekuwa si watu wa kushukuru, ni watu wanaolia sana, lakini wakishapata waoni tena, wanaanza kutoa sababu. Ni vizuri mkarudi kushukuru kulingana na kifungu cha Biblia cha Samueli wa kwanza 2. Tulimuona Hana alikuwa hana mtoto kwa miaka 20. Alipoombewa akapata, alisema ngoja mtoto aache ziwa. Akarudi pale pale alipoombewa kwa mtumishi yule Eli, akamwambia mimi ndimi yule mwanamke niliyokuja nalia hapa na shida 1 2 3, Mungu akalisikia haja yangu, sasa natoa sadaka shukrani, ng'ombe kadhaa na mambo kadhaa. Kusoma kule utaona maandiko hayo. Sasa ni vizuri hata Yesu alipokuja duniani naye pia katika Luka 17 aliponya wakoma 9, 10, wote wakapona kwa wakati mmoja. Aliyerudi kushukuru ni mmoja tu. Yesu akauliza, nimeponya watu 10, wale kenda wako wapi? Ina maana alikikuponya Yesu anatarajia urudi kutoa shukrani. Sasa wenzangu na mimi wakishapona wakazaa watoto wanakimbia, wanaanza kudanganywa kwamba kanisa ni lolote tu, unaweza kupeleka sadaka mahali popote. Hapana, Biblia haituambii hivyo. Kule ulikoombewa ndiko unakorudi kutoa shukrani kwamba ni mimi nilikuja hapa nikaomba. Ukisoma Samueli inaelezea vizuri. Ndio maana watu walipoponywa na Yesu hawakwenda kwenye madhehebu yao ya Kifarisayo, walimfuata Yesu yule mwanamke. Sema, Bwana, mimi nimerudi kushukuru, akaanguka miguuni pake. Uliniombea nilikuwa na shida hii na hii. Kwa nini hakupona tu? Akasema kapeleka sadaka yako kwa makuhani. Alikuja pale kukushukuru. Kwa hiyo tukadanganywa na hao wachungaji wengine, wakishamaliza kuona muujiza umepatikana, yeye naye anasema na mimi nilihusika, na mimi nilihusika. Wanakudanganyeni. Matatizo yakikurudia hayo utakaa nayo miaka na miaka, na utakosa mtu wa kumwendea tena akuombee, kwa sababu Mungu atakukataa, maana alipokuponya ukushukuru. Ni vizuri ukashukuru. Unanitazama ukiwa Afrika, ukiwa bara la Europa huko, unanitazama ukiwa states zingine za Amerika hapa, hakikisha unarudi kumshukuru Yesu. Lakini mwisho tunataka kujifunza kitu kimoja. Watu walipona hapa bure, hakuna pesa, hakuna maji. Wote mliona walivyokuwa wanakimbia hapa bure, hakuna pesa, hakuna maji. Na angalia kipande hicho kidogo cha watu wanaokimbia hapa bure. Tazama wanavyokimbia, unaona hao wanakata mitaa, waliombewa hapa bure. Sasa asije mtu akudanganya habari ya maji, mafuta, chumvi. Hivi vitu havina kazi kabisa. Wewe tangu unywe maji na mafuta umeagiza kutoka Afrika huko mpaka leo umekunywa mpaka sasa yamekuletea shida nyingine kabisa. Maji hayaponyi, mafuta hayaponyi. Ni waongo watumishi wanaotumia vifaa hivi, wanakuibia hela yako na unabaki maskini. Tafute kweli, ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Tuonane Cleveland, tuonane Indiana, tuonane Buffalo, tuonane Albany, tuonane Canada. Bye bye, Bishop Robert.
Hapa watu mingi Ohio Dayton wananijua.
Wanakujua?
Ha.
Lot of people here know
Eh?
Wananiona hata kwa YouTube wananijua.
me.
Mimi nakuwa kwa media vile mimi naenda ile kitu yote niliwacha.
Wanakujua. Ehe. Aise?
I abandoned the walker.
Lakini niliamini sauti yako kwa kutoka kwa giza, watu wakasema hapana, enda kwa kamata.
Eh. Mm.
Mimi nasema hapana, kwa jina la Yesu.
Mm.
Robert anamwambia atakuombea.
Eh.
Nikifuata kanuni kwa jina la Yesu, nilikuwa na imani nitapona. Lakini nilililia Mungu, fanya maajabu, nionana na ule mtu, kwa sababu anaongea kwa simu,
Hallelujah.
I really wanted to see Bishop.
kwa mtandao, lakini nionane naye kwa macho kwa macho. Lakini Mungu alitenda miujiza, mimi naona kwa macho kwa macho.
I was watching.
Nashukuru Mungu wa mbinguni, neno lake hii.
Kama mnaona. Aha.
Ufalme, Ufalme.
Asante basi. Barikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga picha hapa na Mungu. Uko wapi?
Mbushi.
Today in the morning they reminded
Eh.
Mimi nenda kukanisa, anautaenda.
me.
Ehe.
He went to church and said, "Are you going?"
Nikamwambia sitaenda. Lakini wakati alienda mudushi kwenda kukoga, na mimi nikajisikia kukuya.
Eh. Eh. Eh.
Nimekuya hapa juu ya miujiza.
Hallelujah.
Lakini kitu chenye ninaomba munisaidie, muniombee.
Usishike. Eh. Mm.
Nimefungwa na shetani.
Ndio.
Maana yake kila wakati ninashikamata kiholela namna ginzi siko.
Mm. Mm, mm, mm.
Niko mtu mwenye nakomara, lakini shetani alinifunga miguu na mikono.
Mm. Mm, mm.
Alinifungia ku kitu kimoja, alinifungia kupombe.
Mm. Sawa sawa.